وعلى ذريات سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار.
Bado hajafika. So mimi nakuwa wa msikitini miaka yote. Ehe.
أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. لا إله إلا الله، الله أكبر. ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. لا إله إلا الله، الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى أنصار سيدنا محمد وعلى أزواج سيدنا محمد.
الصلاة الجامعة، صلاة الجامعة، صلاة الجامعة، رحمكم الله.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
Sawu sufufakum fa inna fi taswiyati sufuf min tamami sala. Tujitahidi safu zetu zinyooke, tusiache mianya baina yetu. Wenye simu pia kwa muda tunakumbushana tusisahau kuzizima kwa muda ili utulivu patikane katika sala zetu inshallah. Aqimu sufufakum, aqimu sufufakum, aqimu sufufakum wa la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum.
Allahu akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sabbih isma rabbikal a'la, alladhi khalaqa fasawwa, walladhi qaddara fahada, walladhi akhraja al-mar'a faja'alahu ghutha'an ahwa. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allah, innahu ya'lamu al-jahra wa ma yakhfa, wa nuyassiruka lil-yusra, fadhakkir in nafa'ati dhikra, sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa, alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khayrun wa abqa. Inna hadha lafi as-suhufi al-ula, suhufi Ibrahim wa Musa. Allahu akbar. Sami'a Allahu liman hamidah.
Allahu Akbar. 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 Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina as-siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hal ataka hadithul ghashiyah. Wujuhun yawmaidhin khashi'ah, 'amilatun nasibah, tasla naran hamiyah, tusqa min 'aynin aniyah, laysa lahum ta'amun illa min dhari' la yusminu wa la yughni min ju'. Wujuhun yawmaidhin na'imah, lisa'yiha radiyah, fi jannatin 'aliyah, la tasma'u fiha laghiyah, fiha 'aynun jariyah, fiha sururun marfu'ah wa akwabun mawdu'ah wa namariqu masfufah wa zarabiyu mabthutha. Afala yanzuruna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samai kayfa rufi'at wa ila al-jibali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Fadhakkir سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، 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 ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأنبياء والمرسلين. إلهي إن الحمام ينوح من ألم النوى وأنا أنوح محافة الديان. يا واحدا في ملكه ما له ثاني، يا من إذا قلت يا مولاي لباني. أنا أنسى فتذكرني في كل نائبة يا رب، أنسى فتذكرني في كل نائبة، فكيف أنساك يا من لست تنساني؟ وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، وأشهد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزى الله سيدنا محمدا خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu zangu Waislamu, bado tunaendelea katika kusherehekea sikukuu yetu ya Eid al-Adha. Na katika kufurahia sikukuu hii, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona kwetu sisi ni kiasi gani wanadamu ambao tunaishi tunaweza kujitoa muhanga au kutoa muhanga vile tunavyomiliki kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna mambo unayapenda wewe, kuna mambo yanakufurahisha, mali yako, watoto wako, mke wako na vingine ambavyo unaviona ni vizuri vinapendeza. Allah anataka kuona katika kufurahia sikukuu hii ni kwa kiasi gani uko tayari kutoa muhanga na tadhhiya Ikifikia hatua hii ndio mwanadamu huambiwa amepata halawatul iman, ule utamu wa imani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaueleza hupatikana katika tadhhiya, katika kutoa mhanga na kujitolea kile tunachokimiliki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu haya mwanadamu akikusanyika nayo pamoja. Kuna mambo matatu haya ambayo binadamu akiyakusanyika pamoja akawa nayo hupata ule utamu wa imani, halawata al-imani, ile ladha ya imani. Maana kuna watu wana imani na wengine wana ule utamu wa imani. Unaweza ukamwona mtu ni muumini naye anaswali, anafunga, akawa ni muumini, ana imani, lakini mwingine tukaanza kumwona vitendo vyake na maneno yake na kauli zake, watu wakakubaliana kwamba kweli huyu ni Muislamu, lakini Uislamu wake umezidi. Watu wakamshangaa, sababu gani? Ana halawatul iman, ana utamu wa imani. Basi mambo matatu haya Mtume anayazungumza, anasema atakayeyapata huwa anapata utamu wa imani. La kwanza ni lipi? An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, Mwenyezi Mungu na mtume wake awe anapendeza zaidi kwa mtu huyu, awe anampenda Mungu na mtume kuliko anapovipenda vitu vingine vyote vilivyokuwa katika dunia. Sasa mimi na wewe tujiulize, je, tumefikia hii hatua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo anakuja first na mtume wake, kisha ndo anakuja mke wako na watoto wako kwa nyumbani? Bali utakuta sisi tunashughulishwa na mambo mengine zaidi kuliko Allah. Inaweza unampenda mtoto wako na uko tayari kusacrifice kwa ajili ya mtoto wako, lakini uko tayari kusacrifice kwa ajili ya Allah. Basi Allah na mtume wake wanapendeza zaidi. Wa yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na atakapompenda mtu basi asimpende isipokuwa ampende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo unapata utamu wa imani. Unampenda mwenzio, unampenda baba, unampenda mama, unampenda mke wako, unampenda mtoto wako, humpendi kwa ajili yoyote, isipokuwa unampenda kwa ajili ya Allah, sababu Allah amesema tupendane. Wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fil nar, kisha mtu achukie kurudia katika ujahilia na kufuru. Kama alikuwa na maasi anayofanya, achukie kurudia katika maasi hayo. Kama alikuwa mzuri mzinifu ameacha, basi achukie kurudia katika uzinifu. Kama alikuwa anafanya shirki na mambo mengine, au anachukia kurudi katika kufuru, kama vile anavyochukia kutupwa katika shimo la moto. Mtu akikusanyikiwa na mambo matatu haya huambiwa amepata halawatul iman, utamu wa imani. Na ndugu zangu Waislamu, utamu wa imani huu ambao Mtume anazungumza alikuwa nao Sayyidina Ibrahim, kwa sababu sisi tunashangilia sikukuu hii, lakini matendo ambayo watu kule Maka wanayafanya ni yale matendo ambayo Sayyidina Ibrahim alayhi salam aliyafanya yeye na mtoto wake Ismail. Walifanya nini hawa? Qur'ani inatumulikia kwa kamera zake tukufu ikitueleza ni nini ambacho Sayyidina Ibrahim alifanya kwa mtoto wake Ismail kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nabii Ibrahim alikuwa ni mtu mzima ambapo umri umeshakuwa shabu sheikhan lisini, umri wa mtu mzima, na kwa umri huo ilikuwa hajapata mtoto, na kwa hakika ilikuwa umri wake na mke wake kule nyumbani anaonekana kwamba ameshakuwa mtu mzima, hawezi tena kushika ujauzito. Na Nabii Ibrahim alikuwa amekosa mtoto na yeye ameshakuwa mtu mzima, lakini kwa sababu alikuwa anatamani kupata mtoto, Ma tu'maru satajiduni insha Allah minas sabirin. Kisa cha Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alipokuwa ashafikia utu uzima, hajapata mtoto, akamwelekea Allah. Na wacha Mungu ndio wanamuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Asiyekuwa mcha Mungu utakuta wa kumwelekea. Ndio wengine wanaelekea kwa waganga, wengine wanaelekea kwa wapiga ramli. Na kwa hakika sasa hivi ulimwengu huu tulionao, uganga umechukua nafasi moja, nambari moja. Utaka kupita utakuta kibanda cha mganga, anakwambia, utakuta ameandika pale kwa herufi kubwa kubwa, tunaponesha maradhi haya, tunaponesha maradhi haya, tunaweza kukupa utajiri baina lailatin wa duhaha, usiku na mchana, sio utaamka ukiwa tajiri, lakini masharti yatakuwa ni haya na haya, wanakueleza yote haya. Na utashangaa yeye anasema anaweza kukupa utajiri, lakini ukiangalia hicho kijumba chake anachoishi kinaelemea kuanguka tena. Sijui yeye anakupaje utajiri na yeye hautaki au inakuwaje, lakini kwa sababu imani zetu zinaelekea huko, ndio tunakwenda huko. Wacha Mungu, ndugu zangu Waislamu, wanaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yao yote wanayatekeleza na wanayategemeza kwa Allah. Sasa Nabii Ibrahim alayhi salam akamwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, Rabbi habli min as-salihin, ya Rabbi, nakuomba unipe katika watoto wema, sio mtoto tu. Ya Rabbi habli min as-salihin, nipe miongoni mwa watoto wema, kwa sababu kuna wengine wana watoto lakini wallahi wangeomba wasingepata watoto kwa dhiki wanazozipata kwa watoto hao. Mara nyingine mzazi anamuona mtoto wake anaona taa hivi kusema huyu ni mtoto wangu, sababu tayari ameshaingia katika drugs na makokeni hayo na mashisha na masuala mengine ya liwafu na mengine mengine. Hatamani akasema huyu ni mtoto wangu, anaona aibu. Sasa tukiomba sisi tuombe watoto wema, Nabii Ibrahim anaomba mtoto mwema, Rabbi habli, Mwenyezi Mungu nipe mina salihin, miongoni mwa watoto wema. Allah anasema fabasharnahu bighulamin halim, Mwenyezi Mungu akampa bishara kwamba kweli Ibrahim tutakupa mtoto ambaye atakuwa ni mpole kabisa, yule yule aliyemwomba. Aliomba mtoto mwema, Mwenyezi Mungu tukampa mtoto mpole. Na ndio wacha Mungu wanapokuwa, wacha Mungu wanakuwa ni wapole. Allah anasema wa ibadur rahman wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama walladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. عباد الرحمن hawa yamshuna ala al-ardi hauna, wakitembea katika ardhi wanatembea kwa upole na unyenyekevu. Wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama, wakizungumzishwa maneno ya kukejeli na maneno ya kipuuzi na ya kijinga, hawajibu matusi, hawatukani, hawajibu maneno mabaya. Qalu salaman, wao wanazungumza amani, amani itawale. E bwana, kadha wa kadha, wewe sema amani. Wewe baba yako na mama yako wako hivi, sema amani tu, amani. Ghulamun halim. Sasa watoto wetu hawa tuwatizame leo ndio hawa tunawalea vipi? Fabasharnahu bighulamin halim, Mwenyezi Mungu anasema tukambashiria mtoto mpole kabisa Ismail. Akaishi naye Nabii Ibrahim, Ismail mwenyewe anafurahi naye, anaishi naye mpaka ikafikia hatua Nabii Ismail akawa mkubwa sasa tayari wa miaka 12. Allah anasema falamma balagha ma'ahu sa'ya qala, alipofikia umri sasa wa kuwa anakwenda naye, anatembea naye, anapita kule na huku, anajionyesha naye, si mliniambia mie sizai? Angalia mtoto wangu huyu tayari. Tena mwangalieni alivyoshika dini ya Mwenyezi Mungu, Ndoto, akaota ndoto anamchinja mtoto wake mpendwa Ismail. Na alipoamka asubuhi, ikabidi akawa anajiuliza, ndoto iliyonijia usiku sio ndoto ya shetani, kwa sababu mitume hawa ni manabii. Mimi na wewe tunaweza tukaota ndoto tukawa tuna mashaka nayo, inawezekana shetani ananichezea, lakini mitume hawa walikuwa hawachezewi na shetani. Ndoto ikiingia inakuwa inatoka kwa Allah. Kwa hiyo akaona kwamba hii ni amri itakuwa inatoka kwa Allah, inahitaji nitoe mhanga mtoto wangu nimchinje kwa ajili ya Allah. Nabii Ismail, Nabii Ibrahim akamwita mtoto wake akamwambia, qala inni ara fil manam, mimi nimeona katika ndoto mwanangu Ismail, anni adhbahuka fanzur madha tara, mimi nimeota na kuchinja, angalia sasa wewe unaonaje katika hili? Unzur madha tara, tazama wewe mwenyewe sasa, mimi nishaota na kuchinja na ita kwa amri ya Allah. Mtoto pale pale akajibu akamwambia, ya abati faal ma tu'mar, baba yangu wewe fanya ulioamrishwa, satajiduni insha Allahu min as-sabirin, utanipata mimi kwa uwezo wa Allah miongoni mwa wenye kusubiri. Angalia jambo la kuchinjwa, Nabii Ismail anashauriwa, anasema satajiduni insha Allahu min as-sabirin, utanipata akipenda Allah miongoni mwa wenye kusubiri. Angalia upole wake Nabii Ismail. Nabii Musa kwa sababu alikuwa ni baba, alipoulizwa sasa, satajiduni insha Allahu sabiran wala a'si laka amra, utanikuta mimi ni mwenye kusubiri na wala si asi. Lakini Nabii Ismail anasema satajiduni insha Allahu min as-sabirin, utanipata mimi katika mmoja katika miongoni mwa wengi wenye kusubiri, wala hata kujifakirisha kwamba yeye ana subra. Utanipata katika wengi wanaosubiri, mimi ni mmoja wapo. Tekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ingekuwa mtoto wako unampa amri hii, ingekuwa vipi? Unasema wewe mzee nini mchawi? Ina maana Uislamu wako umekufikisha hapa? Wewe nini vipi? Uislamu wako na makanzu yako ingekuwa matusi na dunia ingechafuka yote na mtaa wote watu wangechafuana. Kwa nini mzee fulani anataka kutekeleza amri ya Allah? Lakini mtoto hakuwa na pingamizi, anaambia hapana, kwa sababu huyu ni mtoto yule aliyemuomba, ghulamun halim. Basi Nabii Ibrahim radhiallahu anhu akamchukua mtoto wake wakaenda zao, kuna sehemu kunaitwa Mina. Mina nadhani watu tunapasikia. Alipofika pale anataka kumchinja sasa. Nabii Ismail akainua sauti yake akamwambia, ya abi, ewe baba yangu, ya abati, ewe baba yangu mpendwa, qayyid yadayya wa rijlayya, nifunge mikono yangu na miguu yangu, lialla ataharaka wasikinu baina yadayka fatajruhak, ili nisije nikatikishika nikapapatika nikahangaika na kisu kikawa mikononi mwako kikaja kikakupatia madhara kikakuchinja wewe. Kwa hiyo nifunge vizuri, najua katika kufa kutakuwa kuna mashaka mazito ya kuruja roho, ile roho itakapotoka na nitahangaika huku na huku, nifunge vizuri mikono yangu na miguu yangu. Angalia maneno mazito haya mtoto anamwambia baba. Ingekuwa wewe unaambiwa na mtoto wako ungekutanza hivi? Sababu ni huruma na mtoto anazungumza maneno mazito kama haya, ungesema Rabbi, basi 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 basi, siwezi kumchinja mtoto ya Rabbi, nini huruma inakuja. Na bali watu wengine wangekufuru, wangesema ina maana Mwenyezi Mungu anataka kutula nyama, ina maana anataka kufanya watu wangetoa mipasho kwa Mwenyezi Mungu na kejeli na maneno kila aina. Kitoto hichi ya Rabbi nimekizaa uzeeni, kisha kutia umri watu wakikizima tena kinakuwa na kituma dukani na kinanisaidia hivi na hivi.
Nabii Ibrahim na Nabii Ismail wote wakavumilia mtihani huu mzito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi Nabii Ibrahim akamfunga Ismail, kisha baadaye akamwambia, kisha nataka kukwambia kitu baba yangu, nikuombe. Akamwambia nini mwanangu? Mimi mzee, naendelea. Anasema lubini ala wajhi, nifunge kitambaa katika uso wangu ili usije ukaingiwa na huruma kwa kuyaona macho yangu ukanihurumia ukashindwa kutekeleza amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utanihurumia ukiniona kisu kinavyoingia na roho macho yangu na utanionea huruma. Kisha nini? Kisha idha udta ila ummi, nitakaporejea kwa mama yangu, ikra alaiha salam, mpelekee amani, mtakie salamu, mwambie namsalimia, mpelekee amani, mwambie namsalimia salamu kutoka kwangu mimi. Kisha hakikisha kwamba nguo yako haingii damu, asije akenda akaiona mama yangu akajua kwamba tayari mtoto wake ameshachinjwa na ameshaaga dunia. Fatahzunuhu, itamhuzunisha hali hiyo. Kwa hiyo jitahidi ukiondoka hapo usiache alama yoyote. Allahu akbar! Angalia mtoto maneno mazito haya anayozungumza, lakini Nabii Ismail alikuwa miongoni mwa watu wema. Ashamlaza chini sasa, falamma aslama, Qur'an inaeleza watallahu liljabin, amemlaza chini sasa, anataka kumchinja mtoto wake mpendwa. Pale pale akatokea Iblis laanatullahi alayhi, akamwambia Ibrahim, madha tafal, unafanya nini hapo? Akasema ninamchinja mtoto wangu kwa sababu ya kutekeleza amri ya Allah, natekeleza amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia aturidu an taktala ibnak, unataka kumuua mtoto wako i'timadan li ru'ya shaitani, unataka kutii ndoto ya shetani tu ile unayoiona katika ndoto. Inna alladhi ataka fil manam huwa shaitan, aliyekujia katika ndoto kakuonyesha ndoto hii alikuwa ni shetani tu yule, achana nayo, usimchinje mtoto wako. Nabii Ibrahim akajua huyu ni shetani ya Iblis laanatullahi alayhi, akachukua jiwe akamlemea. Ndio Maka wanapoingia katika Jamratul Aqaba bila wanateremsha, wanarusha mawe kwa sababu ya kumpiga shetani. Hii ni sunna ambayo kutoka hapa. Kisha akaondoka eneo lile akasogea mbele, shetani akaja tena akainua akamwambia maneno yale, akampiga jiwe tena, kisha akaenda sehemu nyingine. Na ukienda kule Maka unakuta ni sehemu tatu ambazo watu wanarusha mawe katika vikuta. Hii ilikuwa ni sunna ya Nabii Ibrahim alayhi salam, kwamba na sisi pia tunakemea na tunampiga vita shetani kama ambavyo shetani alipigwa vita na Nabii Ibrahim. Kisha baadaye, baada ya kuona hali ile, akatoka Iblis akamwendea Sayyida Hajar, mwanamke mama wa Ismail, akamwambia, unajua kinachokuwepo wewe, Ibrahim zawjatuk, Ibrahim zawjuk, Ibrahim mume wako, yuridu an yaktala ibnak, anataka kumuua mtoto wako, i'timadan li ru'ya shaitani, anataka kutii ndoto ya shetani tu. Sayyida Hajar akajibu akasema, in kana hadha amru Ibrahim, ikiwa hilo jambo ni la Ibrahim, ikiwa Ibrahim yeye mwenyewe kwa nafsi yake ameamua kumchinja Ismail, fa innahu yaqtulu ibnahu, yeye anamuua mtoto wake tu, yeye amemzaa, khalas, mwache afanye anachotaka. Wa in kana hadha amru Allah, na ikiwa hili ni jambo la Allah subhanahu wa ta'ala, fa ana wa Ibrahim wa Ismail fidaan li amri Allah subhanahu wa ta'ala, sisi tumejitoa mhanga kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hatujali, mwache mchinje. Mwanamke huyu leo mama anaambiwa kitu kama hichi kwa mtoto wake. Vuta taswira, wanawake Mtihani dunia. Na tunaambiwa haya mambo na wazungu, mara nyingine watu wa mataifa vitu vyao tuwachie wenyewe, sababu mtoto kama humpi adabu, humheshimishi kwa kumpa adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema waamrisheni watoto wenu kuswali idha balaghu sab'a wadribuhu alayhi ashara, ikiwa wataiacha wafika miaka 10 wapigeni adhabu wapeni. Sisi tunataka kuwalea watoto wetu kama wanavyolea watoto wao magharibi. Wazazi wao wanakuta watoto wetu na sisi pia wameingia katika anasa za dunia, hawataki kuswali, hawataki kufunga, hawataki chochote. Basi baba mama anamwambia shaitani kwamba huyo kama anatekeleza amri ya Allah, mimi niko pamoja naye. Akatoka Ibilisi akaja kwa Ismail akamwambia, inna abika la yuhibbu, baba yako hapendi, angalia anataka kuchinja, anataka kuua. Angalia anakuchinja, yuridu an yadhbahak, anataka kukuchinja wewe, i'timadan li amri shaitani, anataka kutii amri ya shetani tu. Na yeye akasema vile vile, in kana hadha amru abi, ikiwa hili ni jambo la baba yangu tu, falasta ahabbu minni, yeye si mwenye kunipenda, wewe si mwenye kunipenda mimi kuliko yeye. Unataka kufanya kama wewe unanipenda kuliko baba yangu? Yeye kama anachinja nadhani unanipenda, wewe unanipenda zaidi kuliko yeye. Wewe huwezi kuwa unanipenda kuliko yeye. Kama anachinja kwa amri yake, basi yuko sahihi, mwache achinje. Lakini ikiwa anatekeleza amri ya Allah na mimi niko pamoja naye. Pale pale Nabii Ibrahim akainua kisu sasa, anataka kumchinja mwanawe pale pale. Faidha bijibril wajibu lafafa, Jibril akasema ndipo anakuja bikalima na maneno. Maneno gani hayo? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Nabii Ibrahim akajibu la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nabii Ismail akamaliza Allahu akbar walillahi alhamd. Wote pale akaja na kondoo. Mwenyezi Mungu akamwambia sasa, Mungu anataka uchinje kondoo huyu umwache mtoto wako. Qad saddaqta ruya, umekamilisha ndoto. Inna kadhalika najzi almuhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema, hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema. Ilikuwa ni mtihani huu Mwenyezi Mungu anakupa. Ndugu zangu Waislamu, kwa kisa hichi tulichokipata hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuona kiasi gani tunajitolea, tunavyomiliki na mali zetu na watoto wetu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tujiulize mimi na wewe sasa, Mwenyezi Mungu anataka sisi tuchinje kondoo, kondoo tu au mbuzi au ng'ombe au mnyama mwingine. Wangapi hapa ni mamilionea? Wangapi tunamiliki milioni za pesa? Wangapi tunamiliki malaki ya fedha na hatujachinja kwa ajili ya Allah? Wangapi wana mapesa kwa mapesa hawajachinja hata kondoo tu mdogo tu, pesa ndogo sana kwa ajili ya Allah. Hivi tungeambiwa sisi tuchinje watoto wetu tungeweza? Hivi tungeambiwa tusacrifice maisha yetu kwa ajili ya Allah tungeweza? Unakuta kwamba hii ni darsa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam Nabii Ibrahim anatuletea, na Mwenyezi Mungu atuwafikishe insha Allah tuweze kutoa mali zetu na tufanye dhabha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawl wa yattabi'una ahsana. Aqulu ma tasma'un wastaghfiruhu wa yafawza almustaghfirin wa ya najata al-faizin. Allahu akbar, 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 Allahu akbar walillahi alhamd. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu ridwanan liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Ittaqu Allah ta'ala min sama'i lahu wa khudhu lil khabari wa intahu amma naha wa zajar, wa'lamu anna Allah amarakum bi amrin bada'a fihi bi nafsihi wa thanna bi malaikati musabbihati bi qudsihi وثلث بكم أيها المؤمنون من بريته أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب وعن ستة الباقين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين بفضلك يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها زكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. كل عام وأنتم بخير، عودوا إلى بيوتكم وأنتم سالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alhamdulillah rabbil alamin, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumaliza swala yetu ya Eid al-Adha. Imamu wa leo katika swala yetu alikuwa ni Ustadh Halil Salum Mwinyi na khatibu wa leo alikuwa ni Ustadh Salum bin Ali. Alhamdulillah, jazakallahu khair. Ndugu zangu Waislamu, katika swala yetu ya leo pia tunao viongozi wetu ambao wamehudhuria pamoja nasi katika kutekeleza ibada hii katika viwanja hivi vya studio. Tunaye mheshimiwa mbunge, mheshimiwa mwakilishi, tunao masheha wetu wa Chumbuni na Masumbani, kadhalika pia tunao madiwani wa wadi ya Mwembe Makumbi na nyinginezo ambao wamehudhuria. Alhamdulillah, tuko pamoja nao pamoja na wageni ambao mbalimbali tu hapa. Hii ni neema kwetu sisi wote Waislamu, tuseme alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, kama tunavyosema kwamba harakati zetu hizi huwa zinahitaji gharama, na gharama zetu kubwa tunazipata katika haya mashamiana. Kama tunakumbuka, tulipita katika misikiti yetu yote ambayo tunashiriki katika hii swala kwa ajili ya kutafuta sadaka kwa ajili ya kufanikisha shughuli yetu hii, na kwa bahati nzuri kamati ya Idi ya studio ikaamua kwamba itoe bahasha kwa ajili ya kutafuta ile sadaka kwa ajili ya kufanikisha shughuli yetu hii, na bahati nzuri kamati ikatafuta bahasha 1000. Bahasha 1000 ambazo zimetolewa kwa ajili ya kutafuta sadaka. Tukafanya makisio kwamba angalau kila bahasha moja ipate shilingi 1000, tutamiliki gharama ya hii shughuli yetu yote ambayo mmeiona hapa. Kwa sababu mashamiana 19 tunajenga, na kwa kila shamiana moja tunarekodi kwa shilingi 50,000. Kwa tukitoa bahasha 1000 tutapata shilingi milioni 1, tutapata gharama kamili ya shughuli yetu hii. Lakini kwa bahati mbaya mpaka tumefikia hapa leo asubuhi, bahasha ambazo zilirudi ni 303 katika bahasha 1000 ambazo zimetolewa na kamati, zilizorudi mpaka sasa hivi asubuhi zilikuwa na 303. Ukifanya hesabu kama bahasha 303 zilizorudi, basi wastani tumepata shilingi 303,000. Kwa shilingi 697,000 basi hatujazipata mingi zile gharama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunapotoa zile bahasha kwa tunatafuta sadaka kwa kufanikisha shughuli yetu hii. Hii ni jambo muhimu kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasisitiza kabisa kwamba swala zaidi basi tuswali katika viwanja, na sisi tutafanya hivi kwa sababu ya kukinga, iwapo itatokea bahati mbaya ya mvua, basi tupate stara kwamba tupate tusiroe, ingawa kutakuwa kuna baadhi tutaroa, lakini wengi tutakuwa katika mashamiana tutakuwa tuko salama, hakuna tatizo lolote. Uislamu. Kwa hiyo humu pia kadhalika tumeweka vikapu na maboksi, tumeweka pia, tunahitaji sadaka zenu, kwa sababu kumaliza Idi ya leo huwa tunaanza kufanya maandalizi ya Idi ijayo inshallah, kwa wale ambao watakaofika wazima na watakaokuwa hai. Kwa wale watakao tuwatangulia mbele ya haki, basi wajao na watatekeleza swala hili, kwa sababu ni jambo ambalo ni endelevu ambalo kuwa la kila mwaka inshallah. Kwa hiyo ngaliwashauri kwamba tunapotoa zile bahasha, tunapotoa basi tuwe tuna chochote tu tunacho, basi inakuwa kitasaidia katika kufanikisha shughuli yetu hii, na wote tunafurahi, majaji tunakaa vizuri tu, kwa kila tukiboresha.
Mazingira yakawa mazuri, basi naamini na sisi pia tutapata, Allah atatulipa mambo mazuri. Sijasema kwamba shilingi 1000 unayoitoa kwamba ni ndogo, si ndogo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utakachokitanguliza basi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hicho ni kikubwa, na utaenda kusikitika kwa nini umetoa hichi. Uzuri wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakulipa kile utakachokitoa. Umetoa kidogo, basi kwa nini umetoa kwa nini umetoa kile hichi, usizidishe zaidi kwa yale malipo yako. Na wote tunategemea rehema za Allah Subhanahu wa Ta'ala tukaingia katika pepo, na Mwenyezi Mungu atujalie kuingia katika pepo tena Firdaus. Ndugu zangu Waislamu, muda ushakwenda, inshallah nimkaribishe mwenyekiti wa kamati ya swala ya Eid ya studio Sheikh Bakari kwa ajili ya kutoa neno la shukrani, alafu baadaye atusomee dua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla ya yote hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, yule ambaye kwa ihsani na mapenzi ametujalia kuiswali swala hii katika hali ya amani na utulivu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atukubalie amali zetu na atusamehe makosa yetu. Na jambo la pili ni kwamba kama alivyosema ndugu yetu katibu kwamba shughuli yote hii mnayoiona hapa ilikuwa ni kwa mchango wetu sisi wenyewe, wale wanaotoa 1000, 2000, 5000 mpaka tumefikia hatua hii. Tunashukuru kwamba tumekamilisha, lakini bado kuna mambo mengine yanatusubiri. Kwa maana hiyo, napenda kuwajulisha wale ambao walichukua zile bahasha na hawajawahi kurudisha, basi wazirudishe, kwa sababu kila tukipata itakuwa tunajiandaa kwa idi nyingine. Halikadhalika tunatoa pongezi kwa wale wote ambao wamechangia kwa njia moja au nyingine, akina baba na akina mama. Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika mambo yao na awaondoshee kila la shari, awajalie kila la heri. Lakini pia sina budi kutoa pongezi kwa ndugu zetu viongozi wa jimbo kushirikiana nasi katika shughuli hii. Mwenyezi Mungu na wao awalipe kila la heri. Na pia napenda kuwaombea dua wale ambao vijana wetu bado hawajaoa. Mwenyezi Mungu awajalie, awape wake wazuri na wapate watoto wazuri kama alivyopata kiongozi wetu Nabii Ibrahim. Na wale ambao wanawake ambao bado hawajaolewa, Mwenyezi Mungu awajalie, awape waume wenye kheri nao. Kwa hayo machache, inshallah tunaomba dua na sitofanya kosa au nachelea kwamba labda nimshauri ndugu mbunge au kiongozi wote kabla ya dua atoe naye nasaha zake kwa ajili ya ukumbi huu kabla ya dua inshallah, ikiwa mbunge au mwakilishi kwa niaba, halafu tufunge kwa dua inshallah. Nitakuwa nimefanya kosa kwamba sijampa nafasi yoyote inshallah. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kutupa afya njema na leo tupo hapa, na inshallah Mwenyezi Mungu ameshatujalia tumeshasali, na maana ya Idi hii ya Udha imamu wetu ameshaielezea, na miongoni mwetu tunaifahamu kama ina maana gani Idi hii, ni Idi ya kuchinja. Lakini imamu hakusema kama kuchinja yenyewe sio jogoo, lazima awe mnyama mwenye miguu minne, yaani ndio kwa urahisi kabisa. Basi tunaanza na mbuzi na kondoo, lakini hii si kazi yangu mimi, nimetakiwa nitoe nasaha, lakini nimefanya kitu kukumbusha tu kama kuchinja yenyewe ni nini. Usio ukachinja jogoo ukasema na wewe umo katika wale waliochinja leo. Kwa hiyo tujue tunaenda kuchinja nini. Lakini yote kwa yote, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia leo tumesali pamoja, na inshallah sisi kama viongozi wenu, mimi mwakilishi na madiwani wenu, mnatuona hapa na masheha, sio kama hatuna mwaliko mwingine. Tumepata mialiko mbalimbali, kwanza kitaifa. Mimi na mheshimiwa mwakilishi tulitakiwa tuwe tunasali pamoja na mheshimiwa rais, Kadi kabisa zetu na familia zetu, lakini tukasema kwa sababu ya umuhimu wa sala hii, lakini kwa umuhimu wa wananchi wetu wa jimbo letu la Chumbuni, basi twende tukasali pamoja na wananchi wetu wa jimbo la Chumbuni, na ndio maana tumekuja hapa leo, tumeungana. Hatujaja kama wageni, na sisi ni wanachumbuni kama nyinyi, tunatofautiana nafasi. Sawa jamani, na nyinyi ndio mmetuweka tuweze kuwa kwenye nafasi hizi, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mwaka huu tuko kwenye uchaguzi, mtatuweka tena inshallah. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie kitu kikubwa, mama zangu wanapowaruhusu watoto kwenda kwenye sikukuu, basi wahakikishe wanawafuatanisha na mtu ambaye atakuwa anawaongoza na anawasimamia wale. Dunia sasa hivi imebadilika, kuna mambo mengi ya udhalilishaji na kila kitu, lakini kumlinda mtoto unaanza wewe mzazi nyumbani. Ametokaje, lakini amevaaje na amefatana na nani? Kwa hivyo sote tukumbushane katika kuhakikisha watoto wetu wakienda kwenye sikukuu, basi tunawafatanisha na watu ambao wataweza kuwalinda. Asanteni sana na washukuru, na inshallah tuko pamoja katika hili la. Ila nataka niseme jambo moja. Nimesikia jambo mmesema mmeingia gharama haya madude na nini samiana, lakini si hamkutuambia. Hapo mnakuja kulalamika hapa kwenye wananchi wetu, manake ionekane kama sisi mmetuambia alafu hatukutoa, lakini sisi hatukuambiwa jamani. Kwa hiyo tumelisikia hapa na inshallah tutakupeni hizo zote milioni 1 sasa hivi tukiondoka.
Asante. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam
Upo? Waalaikum salam, vipi hali?
Barakallahu.
Eliani Faizina, hawajambo nyie?
Hawajambo. Sasa nasema leo hujaja, kumbe umekaa pale sana.
Ah, leo kamera moja tutumia kamera mbili ndo maana. Naam, hali. Hali vipi? Ah, baba. Safi. Jambo zetu hapa. Nikupigia simu kama alijifungua. Alhamdulillah. Ah, nilipata mtihani tu mimi mwaka huu, mtihani kwa kweli. Tangu kabla ya Ramadhani. Mshahara wangu nakata mara hizi. Ndio kimakosa. Alafu na vyeti vyetu ndio nimesoma kwa shida. Unajua kusoma. Nimemaliza kusoma vyeti mpaka leo hatujapewa. Mshahara haujaongezwa na unakata. Yaani nilikuwa niko tabu na huku mke wangu ndo kesha kwa tumbo pevu. Yaani kasoro kuchanganyikiwa tu. Alaikum salam. Alhamdulillah. Yaani siwezi kweli.
Mimi nisomesha wala ijalia atakapojua.
Basi inshallah. Basi ndio nyinyi akanipigia simu ndo akanielezea mwenyewe na yeye. Anasema sasa kumbe naye inshallah inshallah. Kwa hiyo tumeonana.